Lakini kuja kwenu ndio kumefanikisha hafla hii. Karibuni sana. Sipendi kuwa mneni wa sana, lakini ninaomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu. Anayemwakilisha atakuwa ni Kaimu Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, ndugu Onesmo Kayanda, ili naye aweze kutufungulia hafla hii rasmi ambayo itachukua wiki nzima. Karibu sana.
Waheshimiwa Bibi na Bwana Rifat, Profesa Jengo na Rais wa TAFCA kakaangu Adrian Nyangamale, mkuu wa chuo cha TASUBA na mkurugenzi wa Goethe Institute, wakurugenzi, na ile super power ambayo unayo wewe ndio imetufanya tukusanyike leo hapa. Kwa hiyo pongezi nyingi zije kwenu, Kituo cha Utamaduni cha Urusi, hongereni sana. Shukrani hizi haziishii kwenu tu, zinakuja mpaka ofisini kwangu. Huyu mama yangu hapo wanamuita mama yangu ana madini ya kutosha. Kwa hiyo naye kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa BASATA naomba nimshukuru kwa sababu ametuunganisha. Baraza la Sanaa la Taifa mara nyingi tuna wadau wengi. Kwa mujibu wa kanuni yetu hatufungwi kufanya kazi na mdau yeyote. Basi kwa mustakabali huo kituo hiki kimekuwa ni cha msaada kwetu katika mambo mengi. Kwa hiyo BASATA tunatambua ushirikiano uliopo kwenu na tunauenzi kwa kweli katika mambo mengi. Lakini sio hivyo tu, tunayo mikataba ya kiushirikiano katika mambo ya utamaduni na mataifa mbalimbali ambayo tumeweka na Tanzania. Kwa ile mikataba inatufanya sisi tufanye kazi na mtu yeyote. Kwa hiyo karibuni tufanye kazi ili tuendeleze kazi nzuri na mfano huo ambao Kituo cha Utamaduni cha Urusi imeonyesha. Asasi zingine najua zipo na viongozi wa asasi hizo mpo kati yetu. Msifiche kazi nzuri za wasanii wetu, ziibueni, zileteni, ili kile kizazi ambacho hakijapata nafasi ya kuwajua wasanii waliokuwepo na wanaoendelea kuwika kati yetu waweze kupata hizo nafasi. Lakini vile vile serikali haijalala, inaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wasanii kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Nadhani wengi ni mashahidi, mnaweza mkayaona na mkashuhudia kazi mbalimbali ambazo wasanii wetu mnafanya katika makundi yenu. Kwa katika makundi yote serikali ipo kwa ajili ya kusapoti yale ambayo wadau wetu, partners wetu wanayo. Kwa hiyo vijana, chukueni fursa hizo, msiziache. Lakini vile vile niseme tu kwamba leo mimi naye nilikuwa najisifusifu kimya kimya, sema hivi mimi naye leo ninakuwa mgeni rasmi kufungua kumbukizi za huyu mheshimiwa anaitwa Damian Msagula. Nikasema ni kitu cha pekee. Niseme hivi, kazi za huyu msanii zitusaidie tuishi kwa ndoto zake, tufanye biashara kwa ndoto zake, wakati huo tukienzi kazi hizo. Sijui nimeeleweka. Huyu msanii asiishie kwenye makaratasi tu, lakini tutumie nafasi katika kumwenzi na kuwaenzi watu wengine ambao wamefanya kazi vizuri. Mwisho, mimi nafungua